A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Awali ya yote, ndugu zangu watukufu Waislamu, wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli yetu hii ya Bilal Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Katika mwendelezo wa darsa yetu kuhusu majosho ya lazima, ambapo tumeanza na josho la janaba na tukiwa tayari tumezungumza vitu ambavyo ni vya lazima kwa mtu mwenye janaba kuweza kuoga ili aweze kuvitekeleza, lakini kwa uchache tulianza kudokeza na kuzungumza kuhusu mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba kuweza kuyafanya. Nikikumbusha tu yale ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba ili tuweze kuendeleza, kwa sababu ni mambo na saba ambayo yapo kwa mtu mwenye janaba kuweza kuyafanya. Tumetaja machache, lakini kwa yale machache tuliyoyataja ili tuweze kupata mwendelezo kwa yale yaliyobakia, tumetaja kugusa majina matukufu ambalo ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lafdhul jalala, lile Allah. Lakini sifa nyingine za Mwenyezi Mungu zote ni haramu kuzigusa kwa mtu mwenye janaba, kwa ngozi yake ni haramu, yani moja kwa moja. Lakini vile vile kugusa majina ya maasumin, na tunapozungumza maasumin tunazungumza mitume pamoja na wale ambao wako ndani ya familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam 14, akiwemo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kuingia msikitini, japokuwa mtu anaingia kwa ajili ya kuchukua kitu ni haramu, muhimu tu ni kuingia msikitini. Lakini katika kuingia msikitini hakuna uharamu kwa mtu kuvuka ndani ya msikiti, yani kuingia msikitini na kuvuka kwenda sehemu nyingine. Na haya tunayazungumza katika misikiti ya kawaida, hili tuliweke katika akiba yetu. Tunazungumza misikiti ya kawaida tukiondoa msikiti wa Maka na Madina, hii ina hukumu zake. Kwa hivyo kuingia msikitini ni haramu, lakini kuvuka ndani ya msikiti kwenda sehemu nyingine hakuna uharamu. Kukaa msikitini kwa mtu mwenye janaba ni haramu. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano tuliloishia nalo ilikuwa ni kuweka kitu msikitini kwa namna yoyote, kwa kuweka kupitia nje au wakati mtu anavuka akakiweka, au kitu kile amekiweka kupitia labda aliingia akaenda akakiweka alafu akatoka. Kwa hivyo njia yoyote ya uwekaji inakuwa ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Jambo la sita ambalo tunaendelea nalo katika mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba kuweza kuyafanya ni kuingia katika msikiti wa Maka, Masjidul Haram, na Masjidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulioko Madina. Hii misikiti ni haramu kuingia, japokuwa pia hata kuvuka pia ni haramu. Kule katika nukta zetu tulizozungumza mwanzoni tumesema msikiti ambao sio Maka na Madina unaruhusiwa kuvuka kwenda sehemu nyingine. Ni haramu kuingia msikitini, lakini kuvuka kwenda sehemu nyingine ukapita katikati hakuna uharamu. Lakini msikiti wa Maka na Madina, hii misikiti miwili, hata kuvuka ni haramu. Kwa hivyo sheria inatuambia kuingia msikitini katika hii misikiti miwili pamoja na kuvuka kwake pia ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Ndani ya Qur'an kuna sura, hili ni jambo la saba sasa. Kuna sura tunaziita Suratul Azaim. Hizi sura ziko nne, ambazo hizi sura ni Suratu Sajda, lakini tuna Suratul Fussilat, tuna Suratu An-Najmi na tuna Al-Alaq. Hizi sura zina aya za sajida ndani yake. Kuna aya ambazo ukizisoma ni lazima usujudu, au zikisomwa ukazisikia ni lazima uweze kusujudu. Hizi aya ni haramu, hizi aya za sajida ni haramu kwa mtu mwenye janaba kuzisoma wakati akiwa katika hali ya janaba. Lakini Katika ahwati ya lazima, yani katika ihtiyatu ya lazima vile vile, hata kusoma sura zenyewe ni haram kwa mtu mwenye janaba. Kwa hivyo mtu mwenye janaba ni haramu kuweza kusoma hizi aya pamoja na sura zenyewe kuzisoma katika ihtiyati ya lazima. Hizi sura naomba nizitaje tena, ni Suratu Sajda ili tuweze kuziweka katika akili yetu vizuri na tuweze kuzitafuta hizi sura na aya zenyewe kwa wale ambao hatujazipata aya hizi. Ni Suratu Sajda na Fussilat, Najmi pamoja na Suratu Al-Alaq. Katika kumalizia mambo ya haramu, kuna swali naomba tulipatie majibu. Tumetaja misikiti, lakini kuna yale makaburi matukufu ya maasumin. Familia ya Mtume, kuna maeneo ambayo waliozikwa au yale maeneo waliozikwa yamejengewa na yana sehemu ya kwanza ya dharihi na kuna sehemu ya pili ambayo ni uwanja wa eneo kaburi ambalo lilipo. Je, uharamu huu tunaupata katika msikiti, tunaupata katika eneo la kaburi alilozikwa maasum, yani mmoja katika maimamu, mmoja katika mitume? Naam, sheria inatuambia kwamba maeneo waliozikwa au katika makaburi ambayo waliozikwa maasumin kunakuwa na hukumu ile ile ya msikiti. Kama ulivyoelezwa kunako msikiti hukumu zake, basi hukumu hizi hizi zinahama katika makaburi haya ya watukufu hawa, na unakuwa una makosa ya kuingia na josho la janaba kama ambavyo unakuwa na kosa la kuingia na josho la janaba katika eneo la msikiti. Lakini maeneo ya viwanja vyao vya makaburi haya, yani nje ya lile kaburi, lile eneo la uwanja hili, hakuna uharamu mtu akiwa ana janaba, japokuwa ni sunna asiwepo na janaba katika eneo lile la uwanja. Haya ni mambo ambayo tumeona tuyaeleze kunako mtu mwenye janaba, yapi ambayo ni haramu kwake kuweza kuoga janaba. Namalizia kwa nukta ya msingi sana kunako mtu mwenye janaba, anapaswa aoge kwa namna gani, japokuwa utakuja kuielezea katika darsa zetu zinazokuja. Tunaomba tu tuwe katika hali ya kufuatilia ili tuweze kupata hizi elimu. Ni kwamba mtu mwenye janaba ana njia mbili katika kuoga. Kuna njia ya kwanza ambayo tunaita njia ya kupiga mbizi ndani ya maji, na kwa lugha ya kifiqhi tunaita irtimasi. Mtu mwenye janaba ana njia hii ya kwanza kuweza kuoga kwa kupitia kupiga mbizi. Lakini njia ya pili ni njia ya kuoga kwa mpangilio, kama mtu anavooga bafuni, japokuwa kuna mpangilio wa ugawaji wa mwili wakati anapokuwa katika hali ya kuoga. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kupiga mbizi ndani ya maji, njia ya pili ni kuoga kwa mpangilio. Katika hii njia ya kwanza ya kupiga mbizi ndani ya maji, pia nayo ina vigawanyo, ina namna mbili ya kuweza kuitekeleza. Japokuwa zote ni kupiga mbizi, lakini kuna namna mbili. Kuna namna ambayo mtu anaingia, anakanyaga maji, labda anafika mpaka katika magoti, katika kiuno, halafu ananuia sasa kuoga, kwa hiyo anapiga mbizi akiwa yuko ndani ya maji. Lakini kuna namna nyingine mtu ananuia yuko nje ya maji, kwa hivyo anavyoingiza mguu wake ndani ya maji mpaka anafika katika kiuno, yuko katika nia ya kuoga. Kwa hiyo anafika anaanza kupiga mbizi ndani ya maji wakati tayari ameanza kunuia akiwa yuko nje ya maji. Kwa njia ya kwanza ni ile ambayo, au namna ya kwanza ni ile ambayo ananuia tayari yuko ndani ya maji nusu ya mwili yake au robo, anaamua kunuia kuoga. Lakini njia ya pili ananuia yuko nje, kwa hivyo akianza kukanyaga maji inaitwa ni katika hali ya kuweza kuoga janaba. Sasa hii njia ya kwanza ambayo ananuia akiwa yuko ndani ya maji, hii wakati anaanza kukanyaga maji hatusemi kwamba yuko katika hali ya kuoga, kwa sababu nia anaiweka akiwa yuko ndani ya maji. Kwa hivyo pale anaenda katika mazingira ya kwenda kunuia ili aweze kuoga. Kukanyaga maji kule kunaitwa ni utangulizi wa kwenda kuoga josho la kupiga mbizi la janaba. Lakini kwa huyu ambaye ananuia nje ya maji, wakati anaanza kuyakanyaga maji yuko katika hesabu za kuoga, kwa sababu nia tayari ishakuwepo Kwa hivyo katika hali ya kuoga. Kwa hivyo akishafika katika sehemu ambayo ana uwezo sasa kupiga mbizi, pale anatekeleza, na inatakiwa mwili wake mzima uzame kwa wakati mmoja, ndipo inaitwa kwamba ameoga josho la janaba kwa njia ya upigaji mbizi. Njia ya pili ambayo hii haina mgawanyiko isipokuwa tu ina utaratibu wake ambao tunaita ni ya mpangilio. Hii anaoga kwa kugawa mwili wake, kuanza kichwa na shingo, kisha anagawa sehemu ya kiwiliwili chake kwa kuweka upande wa kulia na wa kushoto. Kwa hivyo ataanza upande wa kulia mbele na nyuma, alafu atakuja upande wa kushoto mbele na nyuma. Lakini katika uogaji sasa inamlazimu aweze kuingiza sehemu kidogo ya upande wa kulia wakati wa upande wa kushoto wakati anaoga upande wa kulia, lakini na upande wa kushoto lazima aingize sehemu kidogo katika upande wa kulia ambayo tayari ashaioga. Lengo ni kwamba aweze kupata uhakika kwamba sehemu ya mwili wake yote imeweza kuenea maji, kwa sababu kama itakuwa anaweka mipaka tu, huenda inawezekana kuna sehemu ikabakia hazijafikiwa na maji. Lakini hii ni kwa sababu mtu kama atabakiwa na sehemu haijaingiwa na maji, sehemu ndogo sana katika mwili wake, na sheria inatuambia hata kama ni ukubwa wake ni sawasawa na ncha ya sindano, anahesabika bado ni mtu mwenye janaba, na itakuwa kwamba ibada zake zote anazozifanya haziswihi kwa sababu bado janaba analo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyatekeleza haya katika njia ya usahihi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.